Karibuni kwenye kipindi maalum cha afya ya uzazi. Leo hii tutazungumzia masuala ya afya ya uzazi, lakini kwanza kabisa kabla hatujaingia katika mambo mengi yanayohusu uzazi, katika hii sehemu ya kwanza, kwa sababu tutakwenda katika mfululizo, ninatamani tuweze kujifunza juu ya dalili, yani kuzielewa dalili za matatizo ya uzazi. Uzazi ni tatizo, matatizo ya uzazi yamekuwa ni kitu cha kawaida sasa hivi. Kwa hiyo uzazi sasa hivi imekuwa si kama zamani. Sasa hivi uzazi imekuwa ni tatizo kwa sababu wanaume wanapata matatizo haya, lakini pia wanawake wanapata matatizo haya. Kwa hivyo leo nataka tuzungumzie dalili, kwa sababu wengi matatizo haya wanayo, lakini hawafahamu kwamba wana matatizo ya uzazi. Na tukizungumzia dalili ni rahisi sasa mtu kuweza kufahamu kwamba ana matatizo ya uzazi. Tunapozungumza juu ya dalili, maana yake hizo ni zimsaidie mtu kama ishara ya tahadhari kwa yeye kufika katika vituo vya afya kupata vipimo, ikiwezekana ushauri na matibabu pia. Sasa tutaangalia pande zote mbili, na nikisema hivi katika lugha ya wenzetu neno hili tunasema understanding infertility symptoms. Kwa somo ni infertility, maana yake matatizo ya wanandoa kuto kupata watoto. Sasa tunasema kitu gani ambacho kinaweza kuamua kwamba wanandoa hawa wana matatizo ya uzazi, kabla hujaenda kwamba ni mama au ni baba. Kwanza ni wao wawili wanapokuwa wameoana namna hii na wameanza sasa katika utaratibu au mpango wao wa kupata mtoto kwa kipindi cha miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Sasa kama wanafanya hivyo, wanashiriki tendo la ndoa kwa kipindi hicho nilichokitaja na wanakosa kupata mtoto ndani ya kipindi hicho, na tendo lenyewe la ndoa linafanyika kwa lengo hilo hilo, basi tunasema hawa wanandoa watakuwa na matatizo ya infertility. Sasa si rahisi kujua kwamba ni baba au ni mama mpaka pale either unazitambua sababu kwa maana ya dalili za matatizo haya ya uzazi au ukipima. Kwa kuna mambo mawili, kuzitambua dalili. Kwa hiyo mada ya leo itakuwa inahusika na kuzijua dalili au kutambua dalili za matatizo haya ya uzazi. Na sasa kama nilivyosema, matatizo haya hayawapati wanawake tu, yanawapata pia na wanaume. Licha ya kwamba kweli kwamba wanaume wao kwa asili, wanawake wana asilimia kubwa zaidi kuliko ni wanaume. Wanaume asilimia yao ni ndogo, na kwa hii miaka ya karibuni asilimia hii imezidi kupanda na kupanda. Kwa sababu hiyo wanaume hawako salama katika jambo hili. Kwa hivyo leo tutazungumzia dalili za matatizo ya uzazi. Kwa hiyo somo hili linahusika na afya ya uzazi. Licha ya kwamba dalili hizi ambazo nakwenda kuzitaja ni interrelated, zinaweza kuwa zinahusiana na matatizo mengine tu ambayo sio ya uzazi. Lakini nataka nieleweke hivyo kwamba nazungumzia dalili za matatizo ya uzazi. Sasa nikianza na wanawake ambao wao wanachukua asilimia kubwa sana ya matatizo haya, kiasi cha asilimia 30 mpaka 40 inawaangukia wanawake, wakati wanaume wao wanakuwa na asilimia 20. Lakini ukiangalia mwanaume naye si haba, na yeye pia ana matatizo haya ya uzazi. Sasa nikianza na wanawake. Wanawake dalili zao ni rahisi tu kuzifahamu. Ni rahisi kuzifahamu kutokana na ile kawaida ya zile desturi za wanawake. Nikisema hivi ninakusudia kusema ile mizunguko ya hedhi. Wanawake wana mizunguko ya hedhi. Wanawake wote wanapata mizunguko ya hedhi. Sasa kunapokuwa na mabadiliko ambayo ninakwenda kuyataja yeyote katika masuala haya ya hedhi za wanawake, inaweza kuwa ni dalili. Kwa mfano, tunasema hivi, mwanamke anapopata hedhi, ile ni utaratibu wa kawaida wa mwili unapokuwa umekwenda katika mzunguko wake wa maandalizi ya mwanamke kupata mtoto, na sasa mtoto hakupatikana ndani ya kipindi husika, ndipo zile kuta katika tumbo la uzazi la mwanamke tunaita endometrium, Ambazo wakati huo zinakuwa zimejenga rutuba, zina break. Hii ni lugha ya Kiingereza kwa maana ya kwamba zinavujisha, ndipo mwanamke anaona ile damu ya hedhi. Kwa hivyo kabla ya damu ya hedhi huwa inatangulia utaratibu wa kawaida wa mwili kuandaa tumbo la mwanamke. Kama endapo huyu mwanamke yai lake linalotoka mara moja kwa mwezi litarutubishwa, basi kuwe na mahali ambapo ile fetus, kwa maana yai la mwanamke lililorutubishwa, kwenda kujipandikiza katika tumbo la uzazi. Sasa inapotokea kwamba mwanamke huyu hakupata ujauzito, basi zile hedhi au zile kuta sasa zinatambua kutokana na zile hormones zinavyotoa kwa tabia zake zinatambulisha, na hatimaye ule ukuta unaachilia ile sasa tunasema ni seli mchanganyiko pamoja na damu ambazo zimeharibika. Hivyo ndivyo vinavyounda hedhi ya mwanamke. Sasa kunapotokea baadhi ya mabadiliko, kwa mfano mwanamke kama haoni kabisa siku zake. So nimesema kwamba hizo hedhi huwa zinafuata baada ya ule utaratibu wa kawaida wa mwanamke mwili wake kuandaa kwa ajili ya mtoto kwenda kujipandikiza katika tumbo, ambapo kama hakujipandikiza zina break. Na sasa dalili ya kwanza kabisa ya mwanamke akitaka kufahamu kwamba ana ujauzito, dalili ya kwanza ni ile kwamba haoni siku zake. Lakini kwa bahati mbaya wako wale wanawake ambao hawaoni siku zao na hawana ujauzito. Kwa dalili hii ni dalili ya kwanza katika dalili za wanawake kwenye upande wa hedhi, kwa maana ya ile mizunguko au wengine wanasema period. Anapokuwa haoni siku zake mwanamke huyu, maana yake ana matatizo ya uzazi, kwa sababu ina maana kwamba ule mwili wake haujakuwa sasa katika utaratibu wa kawaida wa kujiandaa kwa ajili ya kuandaa mtoto kujipandikiza. Na ndio kusema kwamba hata ule upevushaji wa mayai kwa maana ya ovulation haifanyiki kwa mwanamke, hawezi kuona siku zake kwa sababu hiyo. Sasa tatizo hili kitaalamu tunaita amenorrhea, na hapa kunayo mawili, kuna primary amenorrhea na kuna secondary amenorrhea. Primary ni ile kwamba binti ambaye amefikia umri wa kuanza kuingia katika desturi za wanawake, kwa maana ya kuona zile hedhi au period, anakuwa hazioni, na hii mara nyingi tunaangalia akifikisha umri wa miaka 16, kwa sababu mabinti huwa wanaanza kuona siku zao kuanzia miaka 10 mpaka miaka 16. Sasa ndani ya hiki kipindi kama mwanamke binti amefikia umri wa miaka 16 hajaona siku zake, maana yake tunasema binti huyu ana matatizo ya uzazi. Kwa sababu ndio kusema kwamba ule mwili hauko katika mzunguko wake wa kawaida wa maandalizi. Sasa hii primary amenorrhea huwa inasababishwa na matatizo katika mfumo wa kati wa fahamu, tunaita central nervous system, au kushindwa kwa ovary, tunaita failure of the ovaries. Sasa hii ni kwa ile primary. Sasa secondary, kwa maana aina ya pili ya matatizo haya ya wanawake kutokuona siku zao, tunaita secondary amenorrhea. Hii mara nyingi inaweza kusababishwa na mambo kadha wa kadha, likiwemo suala la kutokuwiana kwa hormones. Hormones ni vichocheo katika lugha ya Kiswahili. Hivi ndivyo vinavyohusika katika ile michakato yote niliyoeleza: kupevusha mayai, kuandaa lile tumbo kwa ajili ya mtoto na mambo yanayofanana na hayo. Lakini pia wanawake wengine wanakosa hedhi kwa sababu ya mazoezi, kufanya mazoezi kupita kiasi, lishe duni, wengine kwa sababu ya kuugua muda mrefu. Lakini kuna sababu nyingine ambazo hizi sasa haziingii katika tatizo hili. Hatuwezi kusema ni amenorrhea. Kwa mfano kama mwanamke ni mjamzito, mwanamke mjamzito hawezi kuona siku zake. Kwa hiyo huwezi kusema ana tatizo hili la amenorrhea. Mwanamke pia kama ananyonyesha, Mwanamke pia kama ananyonyesha huwezi kusema kwamba ana amenorrhea, kwa sababu kwa kawaida mwanamke anaponyonyesha wakati wa ile breastfeeding hawezi kuona siku zake. Lakini pia wako wale wanawake ambao wamekoma katika desturi za wanawake, kwamba hawa sasa hawezi kuona siku zao, zimekoma, kipindi ambacho tunaita menopause. Menopause ni kipindi ambacho mwanamke amekoma kabisa, hawezi kuona siku zake, kama ni zile hormones zimenyamaza kimya kwa sababu umri umekwisha. Mara nyingi kipindi hiki kinatokea kati ya umri wa miaka 45 mpaka 50. Japokuwa ikitokea mwanamke anaendelea tu na siku zake mpaka kuvuka miaka 50, tunasema hiyo sio hali ya kawaida. Lakini pia kabla ya kipindi cha miaka 45, hiyo nayo tunasema si hali ya kawaida, na hiyo ndio tunaita premature menopause.
Kwa hiyo sasa hii ni upande wa tatizo hili la amenorrhea. Sasa haya ninayoyaeleza yanahusika na eneo zima hilo. Lakini tatizo lingine la pili mwanamke ambaye anaweza kupata, kwa sababu nimesema kwamba dalili moja mwanamke anaweza kuangalia zile desturi za hedhi zake zinazofanya. Tatizo lingine ambalo mwanamke anaweza kuliona ni yale maumivu wakati wa hedhi, maumivu makali kabisa. Sasa maumivu haya yanaweza kuwa na tabia za aina mbili. Kwa mfano, tatizo hili lina pande mbili kama tulivyoangalia katika amenorrhea. Hii hapa pia kuna primary amenorrhea, lakini kuna secondary amenorrhea. Primary ni ipi? Ambayo kwa Kiswahili tunasema aina ya kwanza ya tatizo la wanawake kusikia maumivu katika hedhi. Yaani mwanamke anapokaribia hedhi au akiwa katika hedhi anasikia maumivu makali sana. Na wengine hata wanatamani kumeza vidonge vya kutuliza maumivu kwa ajili ya kumaliza hali hii. Sasa tunasema hiyo hatuipendekezi sana kutumia vidonge hizi pain killers kwa ajili ya kushughulika na kesi hiyo. Ni vizuri kupata vipimo na matibabu. Sasa hii primary dysmenorrhea, kwa sababu tatizo hili la hedhi zenye maumivu tunaita dysmenorrhea. Ziko aina mbili kama nilivyosema, kuna secondary na amenorrhea, na primary na secondary dysmenorrhea. Hii aina ya kwanza ya matatizo haya yenyewe inaweza kuwa inasababishwa na utendaji uliokithiri, tunasema overactivity of prostaglandin hormone. Homoni hii inapokuwa inafanya kazi kwa kiwango kikubwa, basi tunasema kwamba mwanamke huyu anaweza kuwa na ile primary dysmenorrhea. Na hii ni pale mwanamke anapoanza hedhi yake ya kwanza tu, anapoanza kuvunja ungo kwa mara ya kwanza tu na maumivu hapo hapo. Lakini hii secondary dysmenorrhea ni ile ambayo mwanamke alikuwa anaona siku zake kama kawaida, maumivu ni yale ya kawaida, kwa sababu of course kuna yale maumivu ya kawaida ambayo yanaashiria kwamba mwanamke anakwenda katika siku zake, lakini tunasema kwamba maumivu yasiyo makali sana, lugha ya Kiingereza tunasema yasiwe significantly painful, yani yasizidi sana maumivu kiasi cha kumfanya mwanamke akashindwa kufanya majukumu ya siku na kuhitaji matibabu kwa maana ya dawa sasa hizi za kutuliza maumivu. Hii aina ya pili inaweza kuwa inasababishwa na specific problems. Inaweza kuwa inasababishwa na matatizo fulani fulani katika mfumo wa uzazi wa mwanamke, ambayo hii ndio secondary dysmenorrhea. Inaweza kuwa kwamba huyu mwanamke ana zile tunaita uterine polyps, ni vijivimbe vinakuwepo katika tumbo la uzazi, huwa vinasababisha maumivu wakati mwanamke anapoingia katika siku zake. Lakini kuna tatizo tunaita PID, pelvic inflammatory disease. Lugha ya Kiingereza inasema inflammatory. Inflammatory inatokana inflame, yani viungo vinapokuwa inflamed, kwa maana vinavimba. Na kule kuvimba kuna maanisha maumivu. Inaweza kuwa ni damu imejaa katika sehemu hizo au maji maji yamejaa, wakati fulani usaha. Sasa hii tatizo pelvic inflammatory disease ambayo tunaita PID kwa kifupi ni mada pana ambayo na yenyewe inahitaji wakati wake. Tukijaliwa uhai tutakuja kuzungumza hiyo peke yake, vyanzo vyake na kadhalika. Lakini mwanamke yeyote ambaye ana PID hedhi zake huwa zinaambatana maumivu, ijapokuwa wakati fulani mwenye PID wakati fulani huwa haisubiri hata afike kwenye siku zake, naweza ikamkamata wakati wote. Lakini pia tatizo lingine katika matatizo ambayo yanapelekea mwanamke kusikia hali hii ya maumivu wakati wa hedhi ni pamoja na tatizo tunaita endometriosis. Endometriosis katika maelezo ya kifupi ni pale ambapo ile cervical, ile tunaita endometrial mucus, ile hali ya rutuba ambayo huwa inaota katika tumbo la uzazi wakati wa maandalizi ya kupata mtoto, inapoota mahali pengine, mara nyingi huwa inaweza ikaota katika mirija au katika ovaries au kwenye ile tunaita abdominal cavity, eneo ambalo viungo vya uzazi vinakaa. Sasa hii nayo inawapelekea maumivu makali sana mwanamke anapo karibia katika siku zake. Vinginevyo kuna tatizo tunaita premenstrual syndrome, PMS. Hili pia linaweza kupelekea mwanamke kusikia maumivu katika wakati anapokuwa anaingia katika period. Niseme tu kwamba haya ninayagusa, kwa mfano PMS nimezungumza PID, lakini kuna tatizo lingine Tunaita hormonal imbalance, yani kutokuwiana kwa homoni ambako kunasababishwa na tatizo tunaita polycystic ovarian syndrome, PCOS. Hii nayo tutakuja kuizungumza. Ni mada ambazo zina mambo mengi, lakini leo tunazungumza dalili. Kwa mwanamke yeyote ambaye anapata maumivu wakati wa hedhi, hiyo ni dalili si nzuri, naweza kusema, na ni dalili tosha kabisa kumfanya mwanamke afike katika vituo vya afya na kupata matibabu. Niseme tu kwamba matibabu yake yapo, si kama zamani. Sasa hivi matibabu yake yapo, na ikumbuke tu kwamba katika kutibu, kwa mfano ukifika katika vituo vyetu vya tunatibu kwa kutumia tiba za mimea. Kwa nini tunatumia tiba ya mimea? Kwa sababu tunadhani kwamba ni muhimu kushughulika na kesi hizi katika namna ya asili. Kwa mfano hata mirija ya uzazi kama inaleta tabu, tunapenda ku unblock naturally, yani kuizibua katika namna ya kawaida ambayo pia tunaamini kwamba haina madhara. Kwa hivyo tunatumia tiba za mimea. Na ikumbuke tu kwamba kwa wale ambao watapenda kupata matibabu katika vituo vyetu, Dar es Salaam tunapatikana pale Sinza Makaburini, na hali kadhalika Mwanza tunapatikana Nyakato National, karibu kabisa na shule ya msingi ya Nyakato, lakini kituo cha basi ni National. Ukifika Arusha pale ni ile Nairobi Road au ile barabara ya kuelekea Ngaramtoni, unashuka kituo kinaitwa Technical. Ukifika pale tunapatikana eneo linaitwa Mangurueni. Lakini nambari za simu ambazo unaweza kuziona hapo katika skrini zitakusaidia kuweza kufika kwa urahisi katika eneo lako, kwa sababu namba hizo zinaonyesha mkoa, namba ya kila mkoa. Watu wa Mwanza, Arusha nimeshaeleza, lakini pia Mbeya. Mbeya tunapatikana Forest Mpya karibu na Manyanya Hotel. Kituo cha kushuka kwa ile barabara ya Mbalizi Mwanjelwa ni Eso ambayo iko karibu kabisa na Mafiati. Kituo kinaitwa Eso, unaweza ukashuka pale ukapiga nambari katika hizo za mkoa wako ili kuweza kufika kwa urahisi. Na sasa tukirudi katika zile dalili ambazo tumekuwa tukishughulika nazo, nimeeleza dalili mbili. Dalili nyingine ni pale mwanamke anapoona hedhi mara mbili kwa mwezi. Hii na yenyewe ni tatizo. Tatizo hili kitaalamu tunaita metrorrhagia. Metrorrhagia ni inaweza kuwa na sababu kadha wa kadha, sababu nyingi. Hata baadhi ya sababu ambazo nimezitaja kwenye matatizo mengine zinaweza kumaanisha pia ni tatizo katika eneo hili. Mara nyingi hii tunaita abnormal bleeding, kwa sababu kwa kawaida mwanamke anatakiwa kuona hedhi mara moja kwa mwezi. Sasa anapoona mara mbili, inawezekana hii ya kwanza ilikuwa ni hedhi, lakini hii ya pili inaweza isiwe hedhi, lakini damu inatoka katika njia ile ile ya uke. Kwa hivyo ninataka kuzungumza nini? Ninachotaka kusema hapa ni kwamba inaweza kuwa kuna tatizo lingine ambalo linapelekea kwa nini mwanamke anaona hedhi mara mbili. Na mara nyingi wanawake ambao wanakuwa na uvimbe katika tumbo la uzazi tunaita uterine fibroids, au wengine wanaita myoma. Kuna maneno mengi sana hapo, wengine wanaita leiomyoma, zina lugha mbalimbali, lakini uvimbe huu ambao ninautaja uko wa namna mbalimbali. Tutakapokuja kuzungumza mada hii tutaeleza kwa mapana zaidi kwamba inahusika na nini. Sasa haya mauvimbe mwanamke akiwa nayo mara nyingi inapelekea damu kama sio kutoka nyingi, basi anaweza kuwa anapata mara mbili hedhi kwa mwezi. Lakini pia kunayo matatizo kadha wa kadha, hata hili swala la endometriosis inaweza kupelekea hali hiyo. Wakati kwa upande mwingine wale ambao homoni zao hazijakaa sawa sawa, ile tunaita hormonal imbalance, inaweza kupelekea hali hiyo. Hormone ikumbukwe ni vichocheo katika lugha ya Kiswahili, ni vitu ambavyo vinachochea mfumo wa uzazi kwenda hatua zake, hatimaye mtoto anapatikana au hedhi inapatikana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi ndio zinahusika katika matatizo yanahusika na mizunguko ya wanawake kwa maana ya hedhi. Lakini ukitoka hapo, kunayo matatizo ambayo yanasababishwa na kutokuwiana kwa homoni. Moja kwa moja unaweza ukashuku wewe mwanamke. Kwa mfano, kama mwanamke anaota nywele mahali ambapo pasipopasa, inaweza kuwa ni kidevuni au kifuani, ambapo tunategemea mwanaume ndio ambaye anaweza kuwa na ndevu katika eneo hilo. Sasa mwanamke anapokuwa anaota ndevu mahali au tuseme nywele zile mahali pasipopasa, mahali ambapo utegemee mwanamke atakuwa na nywele katika mahali hapo, basi hiyo moja kwa moja ni dalili kwamba mwanamke huyu ana matatizo ya uzazi. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwamba tunazungumza habari ya dalili, japo wako wanawake ambao wana ndevu na wanazaa. Nataka nieleweke vizuri.
Lakini si wengi wenye bahati hiyo. Kwa hiyo nataka niweke angalizo na niweze kueleweka vizuri. Lakini kuna wale wengine ambao hanyonyeshi, lakini akiminya chuchu vinatoka vitu kama maziwa. Tunaita milk discharge. Si maziwa lakini vinafanana na maziwa. Dalili nyingine ni mwanamke kusikia maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Mwanamke kusikia maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa ni tatizo pia kwa ambalo linaonyesha kwamba mwanamke huyu hayuko sawa sawa. Na sasa kwa sababu ya muda na nilikuwa nimeahidi kwamba wanaume nao nitagusa mambo yao, sina budi kuzungumza mambo ya wanawake ya wanaume pia kwa sehemu. Na kama hatutamaliza basi kwenye kipindi kingine tutashughulikia. Lakini wanaume sitaki niwaache hapa kwa sababu wao ndio wako mstari wa mbele kuwashutumu akina mama, au niseme sisi wanaume, maana nisijitoe hapa. Naungana na wanaume wenzangu kwamba sisi tuko mbele sana kuwashambulia wanawake kwamba wewe mama uzai bwana, nenda kwenu, hujapima maskini, huna historia kwamba ulishawahi kuzaa huko nyuma, labda huenda sawa ulisingiziwa tu kwamba umezaa na mtu fulani, kumbe hata huyo mtu hukuzaa naye. Sasa haya ni mambo ya kuangalia sana wanaume. Lakini wanaume dalili zao ni ngumu sana kujulikana. Ni ngumu mpaka mwanaume atakapojaribu kumpa ujauzito mwanamke kwa kipindi cha miezi 6 mpaka mwaka mmoja hapati, ndipo mwanaume anaweza kashtuka kwenda katika vituo vya afya kupata vipimo kwa ajili ya kujua kwamba mfumo wake uzazi uko sawa sawa au ama la. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa wanaume dalili zao kuzijua tofauti na wanawake ambao hedhi tu desturi zake zinaweza kusaidia kujua kwamba mwanamke huyu ana matatizo ya uzazi. Lakini kwa wanaume kazi ni kubwa kweli kweli. Lakini ni kama zinakuwepo sasa dalili kwa upande wa wanaume, kama zipo ni hizi zifuatazo. Ikiwa mwanaume atakuwa na matatizo kwenye korodani, kwamba labda korodani hazipo kabisa, ukiangalia katika huo mfuko wa korodani tunaita scrotum, hazipo, hazionekani au inaonekana moja, hiyo sio dalili nzuri. Tatizo hili tunaita undescended testicles. Lina sababu zake nyingi sana, tutakuja kuzungumza wakati mwingine. Kwa hiyo hiyo ni dalili, mwanamume akishika kule anaona hamna kitu au ipo moja, ikiwa moja hata shape, yani kwa maana ya muonekano wa zile korodani inakuwa tofauti, inakuwa lopsided katika lugha ya kitaalamu tunasema. Manake inakuwa upande kubwa, upande kidogo. Lakini pia mwanaume akiwa na tukorodani tudogo, afu tugumu, hii inaweza kuwa ni dalili mojawapo, kwa sababu nasema hivi, mbegu za mwanaume huwa zinazalishwa katika korodani. Sasa korodani zikishapata msukosuko wote wa namna hii inaweza kupelekea matatizo katika mfumo wake wa uzazi. Sasa hizi korodani kule kuwa ndogo, sasa korodani lazima ziwe kubwa za mwanaume, kubwa sio kubwa sana, kwa sababu zikiwa kubwa sana unaweza kuwa na matatizo kama vile hydrocele, ambayo hii ni tatizo la kujaa maji katika mfuko wa korodani. Sizungumzi habari hiyo, hii ni mada inayojitegemea. Au unaweza kuwa na tatizo tunaita varicocele, kuvimba kwa mshipa wa varicose vein. Unaweza kuwa umevimba, unaweza kusababisha korodani zako kuvimba. Na nazungumza ukubwa, lakini zenye afya, zisiwe na maumivu, kwa sababu pia maumivu ni dalili nyingine katika sehemu hii ya uzazi ya mwanaume. Kama unasikia maumivu kwenye korodani kule, basi inaweza kuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunasema ni dalili. Dalili nyingine mwanaume tunasema kwamba pale mwanaume ambapo anakuwa na nywele nyeusi sana, yani ile rangi ya nywele zake imekuwa nyeusi kama vile anapaka rangi, mpaka watu wanasema unapaka rangi gani? Unapaka dawa gani? Sorry, sio rangi, dawa. Dawa gani unapaka ndugu yangu? Anasema hapana, mimi nywele zangu tu hizi. Kama imetokea hiyo hali ghafla, inaweza kuwa hormones haziko sawa sawa. Kwa hiyo ni dalili mojawapo kwa upande wa wanaume. Lakini dalili nyingine wanaume ni pamoja na ile tunaita changes in sexual drive, mabadiliko katika utendaji mzima wa tendo la ndoa. Kwa mfano, kama mwanaume anakuwa hana interest kabisa na hamu ya tendo la ndoa, inamaanisha kwamba kuna shida kwenye hormones ambazo hizi pia tunazihitaji katika uzazi. Yaani mtu anakuwa hana interest, hana hamu kabisa ya tendo la ndoa. Mkewe yuko pale ni mzuri, lakini yeye wala hashughuliki. Hii ni dalili mojawapo. Lakini pia utendaji wenyewe wa tendo, anaweza kuwa uume wenyewe unasimama kidogo sana, tunasema soft and weak erection. Uume unasimama kidogo sana. Sababu ziko nyingi, likiwemo suala zima la wanaume kufanya masturbation. Masturbation ni adui wa afya. Nitakuja kuzungumza mada hiyo.
Wakati mwingine wale wanafanya masturbation licha tu kwamba wanapata tatizo la kushindwa kabisa kumpa ujauzito mwanamke kwa sababu ya tatizo ambalo linakuja kutokea kama matokeo tunaita semen leakage. Mtu anafanya masturbation sana anaweza kupata semen leakage ambayo ni matokeo ya kulegea kwa neva tunaita parasympathetic nerve, ambayo hii inafanya zile mbegu zinavuja tu wakati wote. Mtu anajisaidia, haja ndogo zinatoka, haja kubwa zinatoka tu bila utaratibu. Hiyo sio habari njema. Tutakapokuwa tunaendelea na mada hizi za masuala ya uzazi, matatizo haya, leo tuko tunazungumza dalili, wakati mwingine tutakuja kuzungumza sababu, nini sasa kinapelekea haya. Hapo ndio mtaona sasa nyuma ya pazia kuna nini. Kwa hiyo wanaume dalili wanazoweza kuziona ni hizo katika mambo haya. Dalili za wanaume ziko hivyo, lakini kwa kadiri tunavyoendelea na mfululizo wa masomo haya nitaendelea kuzigusa hata zile ambazo sikuzitaja hapa kwa sababu ya muda. Vinginevyo kwa wakati huu niweze kutambulisha tu vituo vyetu mahali vinapopatikana. Wale ambao wamepata fursa hii ya kuweza kutusikiliza kupitia stesheni hizi, tuna vituo hapa Dar es Salaam, ndio makao makuu. Kituo kinapatikana Sinza Makaburini. Ukifika hapo Sinza Makaburini, hicho ni kituo cha basi, unaweza ukapiga simu tu katika hizo simu ambazo zinapita hapo kwenye skrini yako, maana zinaeleza kila mkoa. Mbeya namba zao wataziona hapo, Mwanza kadhalika na Dar es Salaam. Sasa Dar es Salaam tunapatikana Sinza Makaburini. Hapo ukiona unatatanika, piga namba hizo ambazo nimekutajia hapo, nimekushauri kuzichukua hapo chini. Lakini Mbeya wao ni Forest Mpya karibu na hoteli ya Manyanya. Barabara ambayo ni rahisi kufika ni ile ya Mbarizi Mwanjelwa, ndio tunapatikana katika ile, sio Mbarizi, nimesema barabara ya Mbarizi Mwanjelwa, ndio kusema kituo hiki cha Esso ambacho natakiwa kushuka kimekaribiana na kituo cha Mafiati. La, kama unaona unababaika, piga simu ili uweze kufika kwa urahisi katika kituo chako. Kwa leo sitakuwa na mengi, niseme tu kwamba tunafanya kazi siku zote, lakini vinginevyo shughuli zetu zinaanza asubuhi saa 2 mpaka saa 1 jioni. Kwa hivyo uzingatie mambo haya. Kutoka hapa mimi sitakuwa na ziada kutokana na haya niliyozungumza. Nadhani tunaweza kuwa tumeelewa kwa sehemu dalili za matatizo ya uzazi. Tukijaliwa huko mbele tutakuja kuzungumza zaidi sababu na kadhalika na kadhalika. Jina langu naitwa Dr. Silas James na natokea kituo kinaitwa Praise Clinic, au unaweza kusema Praise Sanitarium Clinic. Asante.